Sasa ameshakupa talaka moja, na tatizo kubwa umesema kwamba ni ugumba, kutokupata mtoto au kutokuzaa. Umeshawahi fuatilia mwenyewe hili swala bila yeye? Yeye alikuwa anakulazimisha uende kwa mganga ukakataa. Je, ameshakuacha ulipokuwa mwenyewe? Umejaribu kutafuta ufumbuzi wa hili tatizo ukajua kwamba tatizo ni lako au lake? Maana muda mwingine wanaume sisi tunakuwa hatuelewi. Unaweza ukawa unaishi na mwanamke, unaona hapati mtoto, unamsema dada wa watu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo?
Dada, nimefika hapa, kuna kama shamba la mahindi. Alafu kuna nyumba yenye tofali hivi.
Aha, sasa hapo ushafika.
Sasa hapa ni kama nimepotea kwa maelekezo ulionipa.
Sasa unasikia kwenye hiyo nyumba ya tofali hapo.
Ndio.
Na nyumbani kwetu sisi sio mbali. Yaani fanya kama unaizunguka hiyo nyumba hiyo.
Nije hivi kwa mbele.
Nyumba hiyo ya mwembe, mwembe sijui unauona hapo. Sasa hapo kwenye mwembe kwa nyuma kidogo ndo kuna nyumba ya nyasi ndo nyumbani hapo.
Maanake huu mwembe mimi nimeupita, nipo hapa kwenye, yani kuna mwembe. Kuna miembe miwili, kuna mwembe wa kwanza nimeupita, kuna huu mwembe wa pili hapa, alafu kuna shamba la mahindi.
Sasa
Alafu kuna mipapai, kuna hii nyumba sijui na mipapai hapa.
sasa hapo kwenye mipapai ndo nyumbani, njoo.
Basi nakuja hapa. Sasa umeshajiandaa?
Mimi tayari mbona nilikuwa nakusubiri tu.
Maana bodaboda zilishafika pale, ni yangu tu nikuchukue tuelekee maabara ya mahusiano.
Ai, maabara tena wapi?
Si nilikwambia kwamba inabidi uje maabara ukaniambia mimi simwamini yoyote, labda unifuate wewe mwenyewe, si ndio?
Haya, ila mimi sijawahi kufika huko.
Maabara ya mahusiano iko pale kwa jamaa fulani anaitwa Chinga Msomi.
Mungu wangu. Mimi sijawahi kupita huko lakini na sijawahi kupita na
Ni dada, ni amani, amani kabisa, wala hakuna tatizo lolote.
oh. Basi sawa.
Sasa sijui ungesogea huku au mpaka unione mimi mwenyewe yani.
Basi ngoja nije.
Ngoja basi mimi nikufuate ili uamini kabisa kwamba ni mimi mwenyewe. Maana kwa hapa ni nje wapi?
Haya poa.
Ni nyumba hii ya udongo hapa naiona.
Eh.
Sawa, nimeshaiona.
Sawa.
Bwana mtazamaji, hapa nyumbani ndo kwa kina dada yetu ambaye nimekuambia nakuja kumchukua. Odi odi. Asante. Baba shikamoo. Mama shikamoo.
Karibu.
Maana nimefika kamera yangu nishaiwasha. Sasa unajua leo tunaweza tukatokea.
Ndio. Sasa baba, mimi natoka.
Haya, tongea.
Mama, nakuta. Haya, asante.
Jamani, mimi ni mtu mwema tu, naitwa Ivan Oneseven. Nimetokea Dar es Salaam, nimekuja huko kwa ajili ya kusikiza matatizo mbalimbali ya watu kwenye mahusiano. Kwa hiyo niliongea na dada yangu hapa, akaniambia ana changamoto zake, lakini sasa kusema aje tu mimi nilipo haiwezekani, labda nimfuate mwenyewe kwa sababu hamuamini mtu. Kwa hiyo msije mkawa na wasiwasi wazee wangu. Asanteni sana. Sasa bodaboda nimewaziacha pale chini. Manake maabara nimeweka kwa jamaa fulani anaitwa Chinga Msomi, manake hapo kwa Chinga Msomi upofahamu.
Pale napafahamu.
Kwa manake pale hujawahi kufika.
Pale kufika nimewahi kufika ila napitaga tu mle ndani sijawahi kuingia.
Sawa, ndo nipo pale. Basi tupande pale. Basi mazungumzo yetu tutaenda kuyafanya kule. Bwana mtazamaji, tunaelekea maabara ya mahusiano. Nipo na dada yangu hapa. Sasa inakuwaje unaishi umwamini mtu? Manake umwamini hata anayetaka kukusaidia dadangu.
Yaani mimi simwamini mtu yoyote kwa sababu amenikuta makubwa.
Kutokana na yale kukuta.
Kwa sasa hivi simwamini mtu yoyote. Kwanza anaoitwa mwanaume simwamini.
Sasa mimi si ulinitafuta kwamba bwana mimi nina shida nahitaji msaada wako. Na mimi nikaonesha kutaka kujitoa kukusaidia. Sasa kwa nini usiniamini?
Kutokuamini lazima kwa sababu nilishaapa kusema kwamba mimi kumwamini tena mwanaume mwingine itakuwa mtihani.
Sasa kumwamini kwa jambo lolote au?
Yaani inategemea na jambo lenyewe.
Sasa wewe uliniambia unataka tuzungumze mambo ya ndoa yako.
Sawa, lakini mimi nilijua labda unakuja tu nyumbani vile basi.
Sasa nisingeweza kuja kuongelea kwenu kwa sababu hii miji ya watu.
Ndio.
Lolote linaweza likatokea juu yangu mimi pia binadamu. Na ndio maana nakuwa najiamini sana mtu akifika pale ofisini kwangu maabara ya mahusiano. Uwezo ukajiamini kwenda tu kwa kila mtu. Labda unayemjua ndo unaenda kwake.
Basi hamna shida, ngoja nije.
Basi bodaboda hizi nilisha kuja nazo hapa, tunapanda, tunaondoka, tunaenda kuzungumza.
Haya.
Bwana mtazamaji, tunaelekea maabara ya mahusiano kwa Chinga Msomi.
Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, na hii ni maabara ya mahusiano Kusini Tour katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Nipo na dada yangu ambaye uliona namfuata nyumbani kwao kwa sababu alikataa kuja hapa na alisema yeye kwa sasa amwamini mtu yoyote zaidi ya kukaa nyumbani kwao. Na mimi moyo wangu ulijitoa ukasema nataka kumsaidia huyu dada. Kutokana kuna jambo nililisikia lilinishtua mno kwamba alifanya jaribio la kutaka kujiua kutokana na matatizo yake. Usishtuke wala usishangae, ndo hali halisi. Kwa hiyo tupo hapa kuhakikisha tunalijadili jambo linalomsumbua lakini kutafuta ufumbuzi. Dada yetu anaitwa Feti, lakini jina lake ni Fatuma. Dada Feti, habari tena?
Salama mzima.
Salama, karibu sana maabara ya mahusiano.
Haya, asante.
Na hapa ndo maabara ya mahusiano ambapo nilikuambia tukutane. Kwanza kabisa nikupe pole kwa matatizo yako yote yanayokukumba. Najua inaumiza na changamoto zote ulizopitia ambazo ni zingine umeniambia mwenyewe, zingine ameniambia yule dada yako ambaye nilikuwa nimeongea naye pia. Pole sana.
Haya, asante.
Sawa, nini tatizo?
Tatizo kubwa, nimeachwa.
Umeachwa. Pole sana.
Haya, asante.
Sababu ya kuachwa?
Sababu ya kuachwa ni mimi naambiwa mgumba, kwamba siwezi kuzaa. Na hata kama hivyo kwenye familia yake nimekaa, lakini pale zamani ananiambia wewe unajaza choo tu, hebu nenda kwenu, huna uwezo wa kuzaa. Lakini mimi mume wangu nakuwa nampenda tu bado. Na naendelea kumpenda, sijaacha kumpenda mume wangu. Lakini kikubwa zaidi kilichoniumiza, mume wangu baada ya kunipa talaka,
Talaka ngapi?
alinipa talaka moja tu.
Ndio.
Baada ya kunipa talaka moja, mimi nikaona bora nirudi nyumbani. Lakini nimerudi nyumbani, familia yangu mimi sijaiambia ukweli. Kwa sababu mimi mume wangu bado nampenda na najaribu kuwasiliana naye hivi labda mahusiano yetu labda atarudi tena. Lakini mume wangu kila nikimpigia simu yani apokei, na saa zingine akipokea ujue hapo matusi. Na akikaa pale zamani nikimcheki ananiambia sasa hivi ongea na mke wangu. Nishakwambia kwamba mimi na mke sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba sasa hivi, acha mawasiliano na mimi, acha mawasiliano na mimi, usinipigie kabisa simu. Lakini haya, asante.
Pole sana.
Lakini sijakata tamaa. Najua ipo siku mume wangu atarudi na maisha yetu yataendelea. Mimi bado sijakata tamaa. Ila bado mume wangu nampenda. Na kama inawezekana kakangu, naomba unisaidie.
Wa kukusaidia sio mimi. Wa kukusaidia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapofanya jambo lolote yeye ndo ambaye anabariki kwamba lifanikiwe au lisifanikiwe. Kwa hiyo sio kwa akili yako wala yangu. Kwa hiyo tumtangulize tu Mungu. Mimi kukusaidia of course nataka, kwa sababu nilivyosimuliwa mambo yako nilisikitika sana. Yaani niliumia kusema kweli. Wewe unahisi tatizo la kutokuzaa limesababishwa na wewe?
Hapana.
Ni mipango ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo hutakiwi kujichukia, hutakiwi kuona kama wewe hufai, hapana. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa hilo jaribu aliyokupa, kwa sababu hilo ni jaribu. Mungu anapima imani yako.
Ndio.
Sawa. Ni hatua gani ambazo ulizichukua mara baada ya kujua una tatizo hilo wewe na mume wako?
Mimi na mume wangu tulikaa tukajadili. Mimi nikamwambia mume wangu kama vipi twende hospitali. Ananiambia tu kama hospitali mimi siwezi kwenda hospitali. Hapo labda tatizo lake mimi naliona lipo kwa waganga wa kienyeji, lakini sio hospitali. Lakini mimi nilijaribu kukataa, nikamwambia hamna mume wangu, mimi siwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji wakati hospitali zipo. Twende kwanza hospitali. Tukishatoka hospitali mambo mengine yataendelea. Lakini mume wangu alikataa. Analazimisha tu tuende kwa waganga. Sasa mimi sitaki kwenda kwa waganga. Na sababu ya kuniacha, Kwa sababu mimi nilikuwa nang'ang'ania tu kwamba twende hospitali. Yeye akaniambia kumbe wewe ile jambo la kuwa na mtoto hutaki. Sasa nakupa talaka, nenda kwenu, afu mimi nitatafuta huyo mtu ambaye anazaa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pale nilipokuchukua ni kwenu kabisa. Nyumbani kwake umeshatoka.
Nyumbani yaani sio kwake, ni nyumbani kwetu.
Kwamba mlipo
Kwamba tumeshachuma, tumechuma nyumba, tuna pikipiki moja, tuna mashamba mawili. Yaani shamba moja la Kilimani, moja la bondeni. Lakini ndio hivyo. Yeye akaamua nitimue na mali amenizima. Kila nikienda nikimwambia basi kama vipi tugawane, anasema mimi mali hazinihusu na niende kokote nako kutaka, ila mali hatoi.
Na umesema ameshaoa mwanamke mwingine.
Hajaoa, ni amemchukua tu mchumba tu anakaa naye, lakini hajamuoa.
Ndugu zake labda umeshawahi jaribu kuwasiliana nao na kuwajulisha tatizo, kuomba msaada?
Ndugu zake nikienda ndo kwanza ananinyanyapaa. Yaani dada zake, mama yake, yaani sio mara moja nishawahi kwenda. Lakini nikienda kule ananiambia wewe, yaani wewe ndo sababu kubwa mwanangu bila kupata mtoto. Kwa hiyo hapo wewe hujapata mtoto na upati chochote. Wewe hapo rudi nyumbani ukapambane na maisha yako.
Lakini kuanzia chini ulipambana naye au ulimkuta tayari ana hivyo vitu ulivyovisema?
Ana chochote. Ana chochote. Isipokuwa mimi napambana nicheza vikoba. Tukafyetua tofali, maana kiwanja tulikuwa nacho toka zamani. Alipoanza kunywa wakati kiwanja kipo. Lakini mimi nikapambana, nikacheza vikoba.
Alipoanza kunywa nini, pombe?
Alikuwa anakunywa pombe ndio.
Ndiyo.
Lakini mimi nikapambana, nikacheza vikoba, tukajenga nyumba, imeisha, tukanunua pikipiki kwa jitihada zangu mimi mwenyewe. Lakini pale zamani mume wangu anafanya vitendo vya uhalifu, anaenda polisi. Lakini mimi napambana, natoka pale naenda namletea zamani.
Uhalifu wa namna gani? Yani
Yaani alikuwa tu mkorofi mkorofi tu, anaweza akamkuta mtu akampiga tu, akaenda polisi, akaenda tuko.
kwenye mambo yao ya pombe huko.
Mara achomane visu anaenda, lakini mimi napambana, naenda kukopa hela, napeleka, namtoa, narudi. Yaani napambana naye kwa sababu nishamzoea mume wangu. Lakini sasa mume wangu ule
Pole pole. Hayo ni matatizo.
Haya, asante.
Ni matatizo na unatakiwa uyapokee tu kwa mikono miwili. Mara baada ya kukuacha sasa ameshakupa talaka moja. Na tatizo kubwa umesema kwamba ni ugumba, kutokupata mtoto au kutokuzaa. Umeshawahi fuatilia mwenyewe hili swala bila yeye? Yeye alikuwa anakulazimisha uende kwa mganga, ukakataa. Je, ameshakuacha ulipokuwa mwenyewe umejaribu kutafuta ufumbuzi wa hili tatizo, ukajua kwamba tatizo ni lako au lake? Maana muda mwingine wanaume sisi tunakuwa hatuelewi. Unaweza ukawa unaishi na mwanamke, unaona hapati mtoto, unamsema dada wa watu, ndugu zako wanamsema kama unavyojua ndugu wa mume.
Ndio.
Kumbe muda mwingine matatizo ni ya kwetu sisi wanaume. Unakuta sisi wenyewe ndo hatuna uwezo wa kuzalisha na sio mwanamke ana uwezo wa kuzaa. Je, ulilifuatilia hilo?
Kusema kweli mimi sijafuatilia. Yaani baada nimeachana na yule, nilivyorudi nyumbani, sijataka kujihangaisha na mwanaume wowote. Kwa hiyo nimeona haina haja pita kufuatilia tena. Kwa hiyo nimeona tu bora nikae nyumbani nitulie basi.
Pole sana.
Haya, asante.
Sawa, ukiwa pale nyumbani kwa sasa hivi unajishughulisha na nini? Na unawezaje kujikimu na mahitaji yako ya muhimu ukiwa unasema kwamba umeachwa na hujapewa chochote?
Sasa hivi nipo tu. Mimi baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu aliniacha na kisenti kidogo, nikawa ndo nimenunua tu kunde na pika zangu bagia, basi maisha yanaenda.
Unapika bagia. Bagia unauzaje?
Shilingi 100.
Shilingi 100. Sawa, mtaji wako ni shilingi ngapi?
Yaani sio hela nyingi, nilinunua tu kama jagi 5 hivi. Kwa hiyo 2500.
Ambayo jagi moja unauza shilingi ngapi? Kwa hiyo jagi 5 ni 10,000, ni 12,500, si ndio?
Kwa napika tu kama jagi mbili mbili hivi ili siku zizidi kwenda, nipate kujikimu kimaisha yangu, na si unajua wale wazee wale pale.
Ndio.
Nisivyohangaika mimi wazee wanakaa na njaa.
Inaonekana ni wazee sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.